Jeshi la polisi mkoani Kagera linawashikilia watuhumiwa wanne kwa tukio la mauaji ya Pancras Petro miaka 62 mkazi wa wilaya ya Karagwe, huku chanzo kikitajwa kuwa ni mgogoro wa ardhi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Market Msangi amesema kuwa watuhumiwa wote tayari wamekamatwa na inadaiwa waliahidiwa kupewa kiasi cha 50,000 ili kutekeleza mauaji hayo.
Jeshi la polisi limewashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za mauaji ya mtu aitwaye Pancras Petro almaarufu kwa jina la Lusheru, miaka 62, Mnyambo, mkazi wa Kanyankomo, kijiji cha Nyakibeshinge, kata ya Kaishio, wilayani Karagwe. Watuhumiwa hawa ni Dominic Petro maarufu kwa jina la Chuti, miaka 48, Mnyambo, mkulima na mkazi wa Rengoha, ambaye ni mdogo wa marehemu ambaye tumemtaja hapo awali. Mtuhumiwa wa pili ni Isaac Mujuni maarufu kwa jina la Bayenga, miaka 26, Mnyambo, mkulima na mkazi wa Ibale. Mtuhumiwa wa tatu ni Lesson Ladislaus maarufu kwa jina la Bahati, miaka 26, Mnyambo, mkulima na mkazi wa Rwengoha. Na mtuhumiwa wa mwisho ni Nelson Michael, miaka 27, Mnyambo, mkulima na mkazi wa Ibale wilayani Kyerwa. Ni kwamba watuhumiwa hawa walitenda kosa hilo mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 2022, ambapo walimjeruhi vibaya marehemu aliyetajwa hapo juu kwa kumkata na kitu chenye ncha kali. Marehemu alikimbizwa hospitali ya Mission Isigiro ambapo alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu. Hiyo tarehe 20 mwezi wa 5 majira ya saa 8 mchana. Watuhumiwa baada ya kitendo kile cha kinyama walikimbia na kwenda kusikojulikana. Jeshi la polisi lilianza msako mkali kuweza kuwatafuta watuhumiwa tukio hilo. Na mnamo tarehe 25 wa 5 2022 majira ya saa 4 za asubuhi tulipata taarifa za siri kuwepo kwa watuhumiwa hao katika kitongoji cha Rengoha, kijiji cha Nyabishenge, kata ya Kaishio, wilaya ya Kyerwa, na tulifanikiwa kuwakamata wote wanne. Katika mahojiano wa awali, watuhumiwa hao walikiri kuhusika kabisa na tukio hilo, kwamba huyu Dominic aliwakodisha wenzake wawili watatu kwenda kumsaidia kwenye tukio hilo kwa makubaliano ya pesa ya shilingi 50,000. Uchunguzi wa awali unaonekana tukio hili kiini chake ni mgogoro wa ardhi, yaani shamba kati ya mtuhumiwa lakini na kaka yake ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini kwenye mahojiano hayo walionyesha nyumba ambayo ni ya mtu anaitwa Sarapion Ibrahim, miaka 38, Mnyambo, ambaye walikuwa wameuza beti ya jua, solar beti aina ya chloride rangi nyeusi waliokuwa wamechukua nyumbani kwa marehemu mara baada ya tukio. Upekuzi ulifanyika mara moja kwenye nyumba hiyo na kweli betri hiyo ilipatikana na tunayo. Watuhumiwa hao kwa mahojiano kwa maana ya upelelezi, na mara baada ya kukamilisha upelelezi huo basi watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao hizi za mauaji.